Mhubiri Musa Cheple kutoka Tiaty, kaunti ya Baringo, ni mmoja wa wanaume ambao wamejitokeza kukabiliana na ukeketaji, mtazamaji kunradhi, na vile vile kupambana na fistula kupenda nasuri kwa kina, haswa akina mama kaunti hiyo. Kando na kusafiri masafa marefu kuwafikia akina mama hao walioathirika na fistula, mhubiri huyo sasa anaongoza kampeni ya kuwa na hospitali maalum ya kuhudumia waathiriwa wa fistula ambayo inasababishwa na ugumu wa uzazi haswa kwa kina mama waliotelekezwa. Mwanahabari wetu wa masala ya afya na sayansi Bridget Ngana alitangamana na mhubiri huyo na kuiandaa taarifa hii.
Kwa miongo minne, Lea Saban alificha siri ya kuwa alikuwa na fistula. Alijipata hapo baada ya kujifungua watoto, chimbuko likiwa kukeketwa. Ujasiri wake ulichochewa na mhubiri Musa Cheple aliyefanya kampeni ya kuwatafuta kina mama waliougua hali hii ya kutoa kinyesi ama mkojo bila hiari.
Sikutaka kwamba ati ninanuka. Nilijichunga kabisa, nilijiweka kabisa, hakuna mtu angenijua. Sasa mpaka sasa nikajua kwamba si utaenda mpaka kuna uzee sasa, kila kitu haita nini, ndio nikajipeleka sasa hospitali.
Mhubiri Cheple amefanya kazi hii kwa zaidi ya mwongo mmoja na anasema kuwa wengi wa kina mama aliyowasaidia wamelazimika kupata operesheni ya kurekebisha hali ya fistula nje ya kaunti ya Baringo kutokana na uhaba wa hospitali na ujuzi wa madaktari kukabiliana na hali hii.
Ndio ninataka kusaidia hawa wapone, awe wa mama wazuri, waishi nyumba yao, wakaishi na wazee yao vizuri. Tunaona yule mama ile ilipeleka, tunaona sasa wamebarikiwa na watoto na ilikuwa amesawika, amewachwa. Tunaona ni kazi mzuri.
Kulingana na shirika la afya duniani, zaidi ya wanawake milioni 2 wanaugua fistula, huku hali hii ikiathiri kina mama kati ya 50,000 na 100,000 kila mwaka. Kulingana na mkuu wa hospitali ya Chemolingot, vingi vya visa vya fistula huko Baringo vimetokana na ukeketwaji.
We do handle those emergencies, but you find that sometime when the damage is done, even you do a cesarean section, that mother would eventually have a fistula, especially if the labor had taken a lot of time, more than 24 hours.
Mwaka huu hospitali ya Chemolingot ilifanya upasuaji wa kwanza kwa kina mama waliougua fistula, hii ikiwa tukio la kihistoria.
You insert a catheter and then they might resolve on their own. But if they don't resolve, surgery is necessitated. Yes, in this surgery, it requires specialized skills to repair them.
Mchungaji Musa ni mmoja wa wanaume ambao wamejitokeza kusimama na kina mama wa kaunti hii ya Baringo kuzungumza dhidi ya ukeketaji wa wasichana na hasa kuwarai kina mama ambao wamejipata na ugonjwa wa fistula kufika hospitalini kwani suluhu ipo. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Baringo.